Ni kwamba wanaharakati wa haki za binadamu na familia za waathiriwa wa maandamano wametaka maafisa wa usalama kuwapa ulinzi na kutovuruga vyovyote vile waandamanaji wakati wa maadhimisho ya maandamano ya tarehe 25 Juni, wakisisitiza kwamba siku hiyo ya maandamano bali na kumbukumbu za waliofariki wakati wa maandamano hayo, amani lazima idumishwe.
Wakenya, Wakenya, mashujaa wetu wa Kenya.
Wanaharakati wa haki za binadamu na jamaa wa waathiriwa wamesisitiza kwamba maadhimisho ya maandamano ya Juni 25 ni halali na ni haki ya kikatiba, huku wakibainisha pia kwamba yatafanyika kwa amani kote nchini.
It's not a day to strike. It's not going to be a day to fight. It is not going to be a day that we are going to be so bitter. We are bitter, yes. We are heartbroken, yes. But we only pray that that day it will be peaceful as we move around.
The people who are saying why we should come out on June 25th, that it's our right. Those who wrote the Constitution were aware well they put the Article 37 of the Constitution that give us right to picket and demonstrate.
Ili kuhakikisha uwajibikaji, wametangaza kuwa droni na kamera zitakazovaliwa mwilini zitatumika kurekodi matukio ya maadhimisho, hatua ambayo wanasema imechochewa na kesi ya Rex Masai ambapo aliyempiga risasi hakuweza kutambulika wazi.
On Thursday, we are going to have our people with body cameras and drones all over to document those rogue police officers, to cover those goons who will come to infiltrate the movement.
Maafisa wa usalama wameshauriwa kujizuia dhidi ya kuwavuruga waandamanaji na kuhakikisha usalama wa washiriki wa maandamano na kuwakamata wahuni wowote watakaojaribu kuvuruga ukumbusho.
Those that are unable to come to Nairobi, go to the relevant police stations within your locality and share a flag, wave the flag, share the flower to show that we are spreading love as much as we are demanding justice, and wave the white handkerchief to show we are peaceful.
We are going to be peaceful. Peaceful. We ask for restraint from the members of the police force and the government as all.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amewataka vijana kusitisha kumbukumbu za Juni 25, huku kundi la Linda Mwananchi likitangaza kuwa linaahirisha mikutano iliyopangwa kufanyika Kisii na Nyamira na badala yake litaungana na familia na waathiriwa wa maandamano ya kizazi cha Gen Z.
All those who are aggrieved by this system, the Constitution has provided an opportunity next year through the ballot to get rid of William Ruto and his people. Let us take advantage of the constitutional mechanism that has been availed to the people of Kenya.
We will join other Kenyans of goodwill to stand in solidarity with the victims of the Gen Z protests of 2024 and their families, and in remembrance of those who were killed or are forcefully disappeared.
Kadri kumbukumbu za Juni 25 zinavyokaribia, familia za waathiriwa na wanaharakati wameeleza maadhimisho ya amani ni haki yao na kwamba kumbukumbu hizo zitakuwa ukumbusho wa amani wa watu waliofariki wakati wa maandamano ya Juni 25 mwaka 2024.